Katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ya hundi hewa inayolikabili shirikisho la soka nchini imeanza kusikilizwa Alhamisi hii. Kesi hiyo namba 175 ya mwaka 2016 imefunguliwa Juni 27 mwaka huu, ambapo Smart Sports imeilalamikia TFF kwa kuwapa hundi hewa. Mwaka 2014 Smart Sports iliuzia TFF vifaa vya michezo pamoja na kutoa huduma ya usafiri kwa timu za taifa zenye thamani ya shilingi milioni 31. Februari 23, TFF ikamkabidhi hundi ya shilingi milioni 9 mkurugenzi wa Smart Sports Bwana George Wakuganda, lakini hundi hiyo ikashindikana kufanya malipo, yani imebounce. Machi 29, TFF ikakabidhi tena hundi nyingine kwa Smart Sports yenye thamani ya shilingi milioni 6, lakini baada ya kwenda benki akakutana na hali ile ile ya kubounce. Hapo ndipo Wakuganda akaanza harakati za kudai haki yake mahakamani. Machi 29 mwaka huu, Smart Sports ikawaandikia barua TFF kuulizia malipo hayo, lakini TFF haikujibu chochote. Juni 15, 2016, Smart Sports kupitia wakili wake akaiandikia barua TFF, lakini TFF ikauchuna tena. Kesi hiyo imesikilizwa Alhamisi hii kwa mara ya kwanza, lakini TFF hawakutokea mahakamani licha ya kupelekewa barua ya wito, yaani summons, iliyowafikia Juni 11 mwaka huu.
Leo ilikuwa inakuja mahakamani kwa ajili ya kutajwa na tumepangiwa tarehe nyingine tena ambayo ni tarehe 3 August 2016.
Naye mkurugenzi wa Smart Sports amesema ameamua kwenda mahakamani baada ya kuona TFF hawataki kulipa deni hilo kiungwana.
Na yadai TFF ambao kimsingi naweza kusema kwamba ni kwamba walitulipa hundi ambazo kwa kweli zilikuwa zilitusumbua zikabounce, ndio madai ambayo yako kwenye shauri la mahakama ya Kisutu.
Nani yako hasa ni nini wewe?
Ni yangu kwamba kikubwa kwamba nilipwe madai yangu ambayo nicho stake yangu ambayo nilifanya kazi katika shirikisho lile, ambayo kila kitu kisha kupitia wakili wangu ambaye ashakiweka mezani pale. Nafikiri tuendelee kama ulivyoona leo upande wa TFF hakuna aliyotokea kwenye kesi hii. Kwa hiyo nafikiri kesi imetoka tarehe 3 mwezi wa 8, tuangalie tarehe 3 mwezi wa 8 katika mwendelezo wa kesi hii.
Kesi hiyo itasikilizwa tena Agosti 3 mwaka huu. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.